Mlango wa 3. Basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti na Wakanaani wote na Wasidoni na Wahivi waliokaa katika kilima cha Lebanoni toka mlima wa Baal Hermoni mpaka kuingia Hamathi. Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, apate kujua kwamba watasikiliza amri za Bwana alizowaamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Basi wana wa Israeli wakaketi kati ya Wakanaani, hao Wahiti na hao Waamori na hao Waperizi na hao Wahivi na hao Wayebusi. Wakawaoa binti zao, na binti zao wenyewe wakawaoza wana wao waume, na kuitumikia miungu yao. Wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao, na wakawatumikia Mabaali na Maashtorethi. Kwa hiyo hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawauza na kuwatia mikononi mwa Kushan-Rishathaimu mfalme wa Mesopotamia. Na wana wa Israeli wakamtumikia huyo Kushan-Rishathaimu muda wa miaka 8. Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi aliyewaokoa, yaani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu. Roho ya Bwana ikamjilia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli. Akatoka kwenenda vitani, naye Bwana akamtia huyo Kushan-Rishathaimu mfalme wa Mesopotamia mkononi mwake, na mkono wake ukamshinda Kushan-Rishathaimu. Nayo nchi ikawa na amani muda wa miaka 40. Kisha Othnieli mwana wa Kenazi akafa. Basi wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu tena mbele za Bwana, naye Bwana akamtia nguvu Egloni mfalme wa Moabu juu ya Israeli, kwa sababu walikuwa wameyafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Huyo Egloni akakutanisha kwake wana wa Amoni na Amaleki, akaenda na kuwapiga Israeli, nao wakauchukua huo mji wa mitende. Wana wa Israeli walimtumikia Egloni mfalme wa Moabu muda wa miaka 18. Lakini wana wa Israeli walipomlilia Bwana, Bwana akawainulia mwokozi, Ehudi mwana wa Gera Mbenyamini, mtu aliyekuwa mwenye shoto. Nao wana wa Israeli walimpelekea Egloni mfalme wa Moabu tunu mkononi mwa huyo Ehudi. Ehudi alijifanyia upanga uliokuwa na makali kuwili, urefu wake ulipata dhiraa 1. Akaufunga huo upanga ndani ya nguo yake katika paja lake la mkono wa kuume. Kisha akamsongezea Egloni mfalme wa Moabu hiyo tunu. Basi Egloni alikuwa ni mtu aliyewanda sana. Naye hapo alipokuwa amekwisha kuisongeza hiyo tunu, akawapa ruhusa watu hao waliochukua tunu, wakaenda zao. Lakini yeye mwenyewe akageuka kutoka huko kwenye sanamu zilizokuwa karibu na Gilgali, akasema, mimi nina ujumbe wa siri kwako wewe, e mfalme. Naye akasema, nyamazeni kimya. Watu wote waliokuwa wanasimama karibu naye wakatoka na kumwacha. Basi Ehudi akamwendea, naye alikuwa anaketi peke yake katika chumba chake cha baridi. Ehudi akasema, mimi nina ujumbe utokao kwa Mungu kwako wewe. Basi akainuka katika kiti chake. Ehudi akaunyosha mkono wake wa kushoto, akaushika huo upanga kuutoa hapo katika paja lake la kuume, akamtia tumboni mwake. Hicho kipini nacho kikaingia ndani pamoja na huo upanga wenyewe, nayo mafuta yakashikamana tena juu ya upanga, kwani hakuutoa tena upanga tumboni, nao ukatokea kwa nyuma. Ndipo Ehudi akatoka nje barazani, akamfungia milango ya hicho chumba na kuifunga kwa ufunguo. Basi alipokuwa amekwisha toka nje, hao watumishi wake wakaenda wakaona, na tazama, hiyo milango ya chumba ilikuwa imefungwa kwa ufunguo. Nao wakasema, Hapana budi amejifunika miguu yake ndani ya chumba cha baridi. Wakangoja hata wakatahayari, na tazama, hakuifungua milango ya chumba. Basi wakatoa ufunguo na kuifungua, na tazama, bwana wao alikuwa ameanguka chini, naye amekufa. Naye Ehudi alikimbia hapo walipokuwa wakingoja, akapita huko kwenye sanamu na kukimbilia Seira. Ikawa hapo alipofika, akapiga tarumbeta katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu. Ndipo wana wa Israeli wakatelemka pamoja naye kutoka huko milimani, naye akawatangulia. Akawaambia, niandameni mimi, kwa kuwa Bwana amewatia adui zenu Wamoabi mikononi mwenu. Basi wakatelemka na kumfuata, wakavishika vivuko vya Yordani kinyume cha Wamoabi, wala hawakumwacha mtu kuvuka. Wakati huo wakapiga katika Wamoabu watu waume wapata kama 10,000, ambao wote walikuwa wanene na wote mashujaa; hakupona hata mtu mmoja. Basi Moabu ilishindwa siku hiyo chini ya mikono ya Israeli, nayo nchi ikawa na amani muda wa miaka 80. Tena baada yake huyo alikuwapo Shamgari mwana wa Anathi, aliyepiga katika Wafilisti watu 600 kwa konzo la ng'ombe. Yeye naye aliwaokoa Israeli.